Kwa mfano, nyuma ya kifafa cha mtu huyu kulikuwa kuna pepo la kifafa limekaa. Mathayo 17 mstari wa 15. Ili pepo wazazi wa huyu mtu hawakuwahi kuliona. Ile walichokuwa wanakiona wazazi wa huyu mtu, wao walikuwa wanaona kifafa. Lakini kumbe shida sio kifafa, kumbe shida ni pepo. Mathayo, naomba msomaji mzuri, Mathayo 17 mstari wa 15, soma tuone, alafu taruku usome 18.
15 Biblia inasema, Bwana umrehemu mwanangu,
Ndiyo. Huyu ndugu ameenda kwa Yesu anaomba, Bwana naomba mrehemu mwanangu.
kwa kuwa ana kifafa
Kwa kuwa ana kifafa
na kuteswa vibaya,
na kuteswa vibaya.
maana mara nyingi huanguka motoni
Hiki kifafa kinamwangusha motoni
na mara nyingi majini.
Ndiyo.
Mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo,
Sasa tunaona shida sio kifafa. Yesu anaenda moja kwa moja kwenye targeti. Yeye hangaiki na kifafa. Yeye anaenda anasema akakemea pepo.
Naye akamtoka.
Yule pepo akamtoka.
Yule kijana akapona tangu saa.
Yule kijana akapona tangu saa hii. Sema amen. Amen. Kwa hiyo nyuma ya kifafa wazazi hawalioni hili pepo. Sema amina. Wanahangaika. Lakini kumbe liko pepo limekaa hapo, limemsimamia, linatembea naye. Linatembea naye. Hebu njoo. Linatembea naye. Katumba wote. KK wote. Linamwaga. Haya sasa hivi limwangushi kwenye moto. Haya sasa hivi kwenye maji. Yesu alipokuja akuhangaika na kifafa. Yesu akaenda moja kwa moja akalikemea pepo. Sema amen. Amen. Sema amina. Amen. Sema amina kubwa. Amen. Nyuma ya ukichaa, kitabu cha Marko tuone. Marko 5 ule mstari wa kwanza. Tunamwona mtu mmoja nyuma ya ukichaa, sisi tunamwona ni kichaa. Lakini kumbe nyuma yake ziko pepo 2,000.
Marko 5 mstari wa kwanza Biblia inasema, Wakafika ng'ambo ya bahari.
Ndiyo.